Kuna tabia miongoni mwetu ya kuwakumbuka wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki katika vitu ambavyo havina manufaa yoyote. Utakuta watu wanauliza maswali, wanatafuta fatwa, familia zinakutana, wanachangishana pesa, aliyoko Mwanza, sijui aliyoko Arusha, aliyoko Mbeya, tukutane Iringa. Kwa shughuli gani? Tunataka kwenda katika kaburi la baba au la mama, tukasafishe safishe kidogo pale, tupige pige rangi, tukutane. Zinachangishwa pesa, watu wanasafiri, mamilioni yanatumika, wanakwenda kuweka marumaru kwenye kaburi, wanalijengea. Hakuna faida yoyote inayomsaidia maiti, bali unapata dhambi. Piga hesabu ya gharama ulizozitumia, nunua mifuko ya cement, weka nia ya mzazi wako, ipeleke katika sehemu ambayo msikiti unajengwa, karekebishe sehemu, nenda sehemu ya maendeleo ya Uislamu, peleka sadaka yako pale, weka sadaqatun jaria kwa nia, tunatoa pesa hizi kwa ajili ya wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Wewe jengea kaburi, piga tiles sijui za Spain, sijui fanya nini, wallahi na mwezi wa Ramadhani tumefunga, hupati chochote kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi utapata dhambi. Mmesafiri kutoka mnaposafiri huko kuja kusembua na kusafisha makaburi, hupati lolote ndugu yangu Muislamu, na maiti yako hapati lolote tena, anaweza akalia zaidi akionyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na shida gani? Wanakwenda kufanya nini? Mimi na njaa kiasi gani? Wanakwenda kufanya nini? Mimi nadaiwa kiasi gani? Wanatoa pesa wanaingiza katika vitu vya hovyo. Lipeni madeni yangu, toeni sadaka zinifikie. Hayo mnayafanya yote hayana maana, lakini hawana uwezo wa kuzungumza. Na sisi tunaona tumefanya jambo la mapenzi makubwa kwa wazazi wetu, na mtu asiyehudhuria shughuli hiyo familia inamtenga, huyu hafai, hana ushirikiano katika harusi zake, tusiende, sijui na nini. Subhanallah, katika jambo ambalo shetani anatupambia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fattara saiman, mtu atakayemfuturisha Muislamu aliyefunga. Ni wangapi miongoni mwetu waliwafuturisha watu wakaweka nia kwamba thawabu hizi ziende kwa mzazi wangu, thawabu za aliyofunga zisije kwangu, ziende kwa mzazi wangu, akaunti yake isome, aone zinaingia thawabu za funga ambazo hajafunga yeye. Hata akiuliza anaambiwa hii mtoto wako alimfuturisha mtu kwa nia ya thawabu zikufikie wewe, na wanachuoni wanakubaliana thawabu hizo zinafika. Ni wangapi leo? Hata ibada ndogo kama hizi, ndugu zangu Waislamu, tunashindwa kujifanyia nafsi zetu, tunashindwa kuwafanyia wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Kuna wengine ndugu zangu, wallahi, wazazi wao wamewaachia mali, mashamba, majumba, mifugo, viwanda, magari, makampuni makubwa, lakini wazazi wao wamekuwa ombaomba kule, wamekuwa ombaomba. Yani anaangalia akaunti za wengine zinakuwa, yeye zimebakia tangu alivyokufa iko vile vile dormant, wanasema watu wa benki, imekuwa dormant, yani imekwisha kabisa, haina kitu kinachoendelea, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, iko vile vile. Na huku ameacha mamilioni, lakini ameacha watoto wasiojitambua, wasiofahamu umuhimu wa kutanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na nawahusieni wote mlioko hapa, kama wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, tusiache fursa ya Ramadhani hii ikapita bila kuwatangulizia thawabu wazipate kule walipo, kwa kutoa sadaka ya vitu vyenye kuendelea, sadakatun jaria, sadaka ya kufuturisha, sadaka ya mambo ya kheri. Tusijiingize katika haya mambo mengine ambayo kusema kweli hayana faida yoyote kwetu sisi wala kwa maiti zetu waliotangulia mbele za haki.